Nteremka dadangu, mimi sili, yani sili. Alafu ni mbaya sana mimi mwanangu usiku namuona anijia sana mtoto wangu kalala. Na nywele wamemnyoa namuona.
Hapo bana uzuri wenyewe na mwenyewe ulimuona kabisa mwana fadhange ambiwa tu, lakini mtoto mwenyewe umemuona kabisa, umezaa, umeonyeshwa kabisa mtoto wako.
Mm. Mhm.
Alafu naambia mwanangu kafa, amekufa kufaje yani? Hamna mtu asiyetaka mtoto afiwe. Ila basi hata maiti yake ningeiona.
Mm.
Hata mwanangu angeumwa ningeambiwa taarifa za kuumwa.
Ndio maana wodini mwale watu wote wameshangaa mule wagonjwa. Mule wodini imekuwa kama yani ile kwanza hiyo Amana yote sasa hivi ndio story hizo.
Mm. Ndo story.
Alafu ananiambia ati beba mafusho nenda nyumbani. Inanadaje nyumbani bila mtoto? Kienyeji tu.
Ina maana leo kama leo ndo alipania kabisa aondoke leo.
Leo ndo ananiambia pale daktari, itabidi uende nyumbani kwa sababu isharuhusiwa hapa. Kaambia mimi sijaruhusiwa, mimi sijaruhusiwa. Basi uende Muhimbili, kama Muhimbili mimi ananitambua Muhimbili. Mimi natambulika hapa.
Ndo mlonipokea.
Mlionipokea mimi na mwanangu mlompokea. Huko Muhimbili mimi sitambuliki. Nimeenda Muhimbili nimefukuzwa.
Mm.
Ananiambia mtoto hayupo. Mimi na imani mwanangu atakuja tu. Yeye azunguke naye popote pale. Damu ya mtu ni damu ya mtu tu.
Anaweza akasema jamani kaonekana.
Nakwambia damu ya mtu ni damu ya mtu. Mimi nalia na Mwenyezi Mungu tu. Mtoto ataniletea. Ni damu yangu mimi.
Yule nani mkuu wa wilaya akasema mbona watoto wengine wanawekwa pale wapo? Wewe kwa nini wampeleke kwa kilo moja?
Wale walimu, yani wale wapo ule mama siku ile nakumbuka siku akasema mimi mwanangu amejifunga mtoto kilo 1 dada.
Mbona wengine watoto wadogo wapo hapo? Jana alikuwa anatusimulia.
Anasema mwanangu mimi kajifunga kilo 1 yuko hapa hapa analea mtoto wake.
Jana. Yuko hapa hapa.
Inakuja mtoto wako Muhimbili. Na Muhimbili kule hajafika mtoto. Mtoto ule kama kwenye gari walivyomweka kwenye ambulance mbele kwa mbele wanaenda kumuuza.
Sasa hayo maiti kwa wamemfunika na ile nguo yako mtandio wako alomvalisha mwanao au?
Labda atakuwa amekumbuka labda alitupa huko dampo huko. Unajua anataka tupa huko hapo kanani. Sasa haya, wewe nakwambia masaa 6. Mtu alifariki.
Yule daktari mkuu msaidizi ndo kaniambia masaa 6.
Mimi masaa 12. Sasa pale
Kwa sababu kwanza sina uhakika hata nikamwambia hata mwenyewe mzazi hiyo habari hata mkimwambia, kwa sababu sisi ndo tulioitwa kuambiwa, ndo nikachukuliwa mimi na manesi nikamwambia tuende kwa mkuu wako tukamwambie.
Mm. Mm. Mtihani akia Mungu.
Mtihani kwa kweli, kama toka asubuhi watu tuko hapa toka asubuhi tunazunguka.
Kwa hiyo mama utoki.
na mimi sitoki. Nataka mtoto wangu tu.
Una
Kama damu yangu anipe tu. Ile ni damu yangu. Kwa sababu ilikuwa ni kifo cha mtoto mimi ningepewa. Taarifa ya mtoto kuumwa mimi ningepewa. Hamna wangapi wanafiwa pale duniani nawaona wanafiwa na watoto wao wanaridhika wanaondoka. Nabeba maiti zao. Inakuwaje mimi siku 12 mnanificha niko dini tu pale, mara mtoto anaendelea vizuri, mtoto anaendelea vizuri. Na anasema pale mtoto angekuwa tatizo lolote wangeniambia, au kuumwa au kufariki ningepewa.
mm. Mm.
Lakini hamna taarifa yoyote.
Mimi jana wananiambiaje mama alikuwa na tatizo na mtoto alikuwa na tatizo.
Na kwa nini wanipe transfer kwenda Muhimbili?
Jana tena ananiambia mganga msaidizi.
Unaona?
Mama alikuwa na tatizo na mtoto alikuwa na tatizo.
Mm.
Nikasema mbona mkusema kama mtoto ana tatizo? Hapo ndo tuligafilika.
Yeah. Ni damu yangu mimi.
Yule nani mkuu wa wilaya akasema mbona watoto wengine wanawekwa pale wapo? Wewe kwa nini wampeleke kwa kilo moja?
Wale walimu, yani wale wapo ule mama siku ile nakumbuka siku akasema mimi mwanangu amejifunga mtoto kilo 1 dada.
Mbona wengine watoto wadogo wapo hapo? Jana alikuwa anatusimulia.
Anasema mwanangu mimi kajifunga kilo 1 yuko hapa hapa analea mtoto wake.
Jana. Yuko hapa hapa.
Inakuja mtoto wako Muhimbili. Na Muhimbili kule hajafika mtoto. Mtoto ule kama kwenye gari walivyomweka kwenye ambulance mbele kwa mbele wanaenda kumuuza.
Sasa hayo maiti kwa wamemfunika na ile nguo yako mtandio wako alomvalisha mwanao.
Na niteremka dadangu, mimi sili, yani sili. Alafu ni mbaya sana mimi mwanangu usiku namuona anijia sana mtoto wangu kalala. Na nywele wamemnyoa namuona.
Hapo bana uzuri wenyewe na mwenyewe ulimuona kabisa mwana fadhange ambiwa tu, lakini mtoto mwenyewe umemuona kabisa, umezaa, umeonyeshwa kabisa mtoto wako.
Mm. Mhm.
Alafu naambia mwanangu kafa, amekufa kufaje yani? Hamna mtu asiyetaka. Mimi natambulika hapa.
Ndo mlonipokea.
Mlionipokea mimi na mwanangu mlompokea. Huko Muhimbili mimi sitambuliki. Nimeenda Muhimbili nimefukuzwa.
Mm.
Ananiambia mtoto hayupo. Mimi na imani mwanangu atakuja tu. Yeye azunguke naye popote pale. Damu ya mtu ni damu ya mtu tu.
Anaweza akasema jamani kaonekana.
Nakwambia damu ya mtu ni damu ya mtu. Mimi nalia na Mwenyezi Mungu tu. Mtoto atanileta. Labda atakuwa amekumbuka labda alitupa huko dampo huko. Unajua anataka tupa huko hapo kanani. Sasa haya, wewe nakwambia masaa 6.
Ndio yule daktari mkuu msaidizi ndo kaniambia masaa 6.
Mtoto alifariki. Mimi masaa 12. Sasa pale
Kwa sababu kwanza sina uhakika hata mwenyewe nikamwambia hata mwenyewe mzazi hiyo habari hata mkimwambia, kwa sababu sisi ndo tulioitwa kuambiwa, ndo nikachukuliwa mimi na manesi nikamwambia tuende kwa mkuu wako tukamwambie.
Mtihani haki ya Mungu.
Mtihani kwa.
mtoto afiwe. Ila basi hata maiti yake ningeiona. Hata mwanangu angeumwa ningeambiwa taarifa za kuumwa.
Ndio maana wodini mwale watu wote wameshangaa mule wagonjwa. Mule wodini imekuwa kama yani ile kwanza hiyo Amana yote sasa hivi ndio story hizo.
Ndo story.
Alafu ananiambia ati beba mafusho nenda nyumbani. Inaendaje nyumbani bila mtoto? Kienyeji tu.
Ina maana leo kama leo ndo walipania kabisa aondoke leo.
Leo ndo ananiambia pale daktari itabidi uende nyumbani kwa sababu usharuhusiwa hapa. Kaambia mimi sijaruhusiwa, mimi sijaruhusiwa. Basi uende Muhimbili, kama Muhimbili mimi ananitambua Muhimbili.